Wakiongea na EATV, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kipapa ambacho kipo wilaya Mbinga mkoa wa Ruvuma wameshukuru serikali kwa kuwaletea mradi wa maji uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 772 ambao utasaidia wananchi wa kijiji hicho kutatua tatizo la maji lilodumu kwa muda mrefu.
Tulikuwa tunazipata, hatuna maji. Tulikuwa tunazunguka sana kwa ajili ya maji, tulikuwa hatuna maji, yalikuwa yanakakamia mtoni, hakuna maji. Tunashukuru sana, tunaoshika ni miguuni, tunashukuru sana.
Yaani tulikuwa tunajimu usiku usiku kuchota maji mbali sana. Tunashukuru sana kutuletea maji. Yaani tulikuwa hata tuna muda wa kusafisha kahawa. Yaani maji hatuna kabisa. Yaani tulikuwa tunaenda kuchota, tunaenda kubebeleka, tunapeleka mbali. Tunapeleka tunaenda kunani kule. Yaani tulikuwa na tabu sana. Sasa hivi tunashukuru, tunasema asante sana jamani.
Hapa nilipo katika umri huu nilionao, kweli tumepata taabu sana ya maji. Akina mama wanakwenda muda mrefu sana kutafuta maji, na hivi sasa nafikiria ni wakati wa serikali imeona sasa tuwatue ndoo hawa watu. Hivi mimi kwa niaba ya wenzangu ni kupongeza sana serikali.
Kwa upande wake, Dr. Anse Tarimo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji Songea amesema shughuli za kilimo zinazoendelea kufanyika katika vyanzo vya maji zinasababisha upungufu wa maji katika vyanzo hivyo na amewataka wananchi wa kijiji hicho kuacha shughuli hizo.
Baadhi ya miradi tuliyotembelea pamoja na huu ambao tuko sasa hivi hapa ni kwamba vyanzo hivi vimechafuliwa, ndio maana hata ubora wa haya maji hauko vizuri. Na kuchafuliwa kwa chanzo hiki kulingana na wataalamu walivyosema ni kwamba kuna wananchi ambao wanalima kwenye vyanzo hivi. Sasa wito wa bodi ni kwamba serikali pamoja na wananchi waelimishwe, wahakikishe kwamba wanatunza vyanzo hivi.
Kutoka Mbinga mkoa wa Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.